Hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikujuze kwa kiduchu tu tunapozidi pale kwa pamoja. Naam, ni Pitapita za kwangu, na nikumbushe kama unajiunga nasi hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, kaambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Itakuwa vema tena zaidi. Naam. Katika Pitapita hii leo nikafika, tuanzie katika eneo la Elburgon kule Nakuru. Elburgon Nakuru, kuna kidosho mmoja wa hapa, njama moja ya dem moja kuolewa na mbaba mjini yaenda fyongo. Yaani huyu ni binti ambaye amefika mahali amepata jamaa huko Elburgon, jamaa na mihela, kwa hivyo akaamua kuolewa kwa huyu jamaa. Najiuliza, anaamua kuolewa kwa huyu jamaa kwa sababu ya pesa ama kwa sababu anampenda? Kwa hivyo na huyu jamaa naye ako old enough kuwa baba yake, lakini naye pia hajasema hapana. Ay, si, ulimwengu una mambo. Ukitafakari juu ya hayo, mpendwa msikilizaji, naam, nikafika eneo la Emitik, inaitwa Emitik kule Nakururu, ambapo basi kuna polo mmoja hapa ambao kitoweo cha kosa ladha polo alipogundua minofu hiyo ni ya ng'ombe wake aliyechinjwa. Jamaa huyu huishi mbali kidogo na nyumbani, na la kustajabisha, wakati mmoja akaja nyumbani, alafu baadaye akaitiwa kitoweo, akashindwa kitoweo cha nini, akaambiwa relax, akafikiria maybe sijashika poa. Kumbe kitoweo, maana alikuja nyumbani, kitoweo ambacho kimepikwa, maana mama pia alikuwa na wageni wengine, ni ile ng'ombe yenye anapenda. Sasa mama ameiba ng'ombe ya haya, ulimwengu una mambo. Kwa hivyo ilifanyika wapi? Kule inaitwa Emitik. Kitoka kule Emitik nikavuka mpaka eneo la Nambale kule Busia. Nambale Busia, kuna kiherehere cha mzee wa kijiji kuhusu mavazi ya wanadada chamletea noma. Mzee alienda kwa sherehe na akaanza kuongea vibaya kuhusu mavazi ya wanadada, na wanasema my dress my choice, alafu anaenda kuwazushia. Kwa hiyo mzee alienda pale na mzusho wake tu anaongea, na alikuwa anaongea tu kwa mkutano hadhara. Nafikiria maybe kwa njia moja au nyingine alikuwa anaona anasaidia, lakini katika kuongea ongea na kiherehere kwake ikafanya na kuambia, hey, ukiongea against kina dada ndio utajua. Haya, semi kitu. Nikitoka pale basi nikavuka mpaka wapi? Eneo la Emitik, natumai nimegusia pale. Eneo la Likoni Mombasa. Likoni Mombasa, barubaru mmoja goigoi apoteza demu kwa kukosa maono. Yaani huyu dem ama huyu binti amejuana na huyu jamaa for 3 years plus. Wamekuwa pamoja, wamejuana. Kwa hivyo anafikiria huyu ndugu amefika wakati angalau amuoe, lakini ndugu huyu amekaa ngumu. Hakuna. Kwa hivyo anaangalia aone maono yako in the next 5 years, wajione ukiwa wapi. Jamaa hana chochote, hajapanga chochote. Sasa unataka kuwa msichana wenyewe na una maono, mpeleke wapi? Unajua kwa sababu ya hiyo alikataliwa. Hivyo ndio uchumba uliisha. Ai, virahisi tu hivyo. Si mtu mkosoe tu kwa roho safi. Haya, semi kitu napotafakari zaidi. Haya, tukiendelea pale, niruhusu tuendelee hapa. Naam. Katika eneo ni kuna kule Mtwapa mjini kuna jamaa mmoja angua kilio baada ya rafiki kuchota mumewe. Yaani hawa ni marafiki. Unajua vile kina dada wanapenda kushiriki siri zao zote na kadhalika. Kwa hivyo ana siri za kwake, lakini akashiriki, akashare na nini? Kumbe mwenye anashare naye ni mtu ana wivu. Akaenda akapindua serikali. Mume wa huyu dada akakuwa ndio mume wake. Sasa akiwa ni wewe, si wewe ndio umejiuza mwenyewe? Haya, semi kitu. Ndio hapo ni katika Pitapita za kwangu. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Hakikisha kwamba chini ya video hii umeweza kusubscribe. Hapa chini kuna neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale. Kwa hivyo click hiyo neno subscribe, in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, nitakuwa vema tena zaidi. God bless you. I love you all. Subscribe, eh? Subscribe. Bye bye.